Inasemekana zaidi ya ajira milioni 800 zinakwenda kutoweka ulimwenguni kote na hasa katika nchi zilizokwisha kuendelea. Lakini hii pia inazigusa hata nchi zinazoendelea kama taifa kama Tanzania. Na wataalamu wa mambo wanasema ya kwamba zaidi ya professional ama taaluma 30 zinakwenda kutoweka duniani kwa sababu ya mabadiliko ama mapinduzi ya kiteknolojia kwa karne hii ya 21. Sasa zifuatazo ni baadhi tu ya taaluma ama professional zinazokwenda kutoweka kwa sababu ya mapinduzi ya kiteknolojia katika karne ya 21. Ili kusudi kwa wewe ambao uliyesoma taaluma hiyo ama professional hiyo ama ambaye una malengo ya kusoma taaluma hiyo uweze kuweka maoni yako hapo chini, lakini pia ujiandae na ujipange kisaikolojia. Moja ya taaluma ambazo zinakwenda kutoweka kuanzia mwaka 2030 na kuendelea ni udereva wa taksi pamoja na magari makubwa, kwa sababu ya mapinduzi ya kiteknolojia, ambapo hivi sasa kule nchini Marekani na mataifa makubwa yaliyoendelea hivi sasa wameanza kutengeneza magari yasiyohitaji dereva. Wataalamu wa mambo wanasema ya kwamba kuanzia mwaka 2030 na kuendelea, kwa wale watakao kuwepo wataanza kushuhudia magari yanayokwenda pasipo haja ya dereva. Kwa hiyo hata abiria utakwenda kukata tiketi yako ama utakata tiketi yako mtandaoni na utalikuta basi linakusubiri pasipo konda wala dereva. Mlango utafunguka, utaingia na gari itakupeleka unapotaka. Gari nyingine zitakuwa zina mifumo ya search engine, kwa maana ya mifumo ya kama Google, ambapo mtu utaandika unakoelekea na gari itakufikisha. Na hata gari binafsi nyingine hazitakuwa zinahitaji dereva, ndizo gari zinazokuja kuanzia mwaka 2030 na kuendelea. Kwa hiyo wataalamu wa mambo wanasema moja ya taaluma ama profession inayokwenda kutoweka duniani ni taaluma ya udereva wa taksi pamoja na magari makubwa. Lakini pia professional ama taaluma nyingine inayokwenda kutoweka duniani ni wakala wa usafiri ama wakala wa usafirishaji. Hii pia wataalamu wa mambo wanasema ni taaluma inayokwenda kutoweka kwa sababu kama tu magari hayatakuwa yana haja ya kuhitaji dereva wala konda, basi kutakuwa kuna haja gani pia ya kuhitaji wakala wa usafiri? Hapa ninamaanisha ya kwamba yule mtu ambaye amekuwa akitoa tiketi ama kukatisha tiketi. Hii pia ni taaluma ambayo inakwenda kutoweka kulingana na wataalamu wa mambo. Lakini pia taaluma nyingine inayokwenda kutoweka kulingana na wataalamu wa mambo wanasema ya kwamba inaitwa human computer, yaani wale watu waliokuwa wakifanya takwimu kwa kutumia kompyuta. Hawa nao wanakwenda kuchukuliwa kabisa na kuondolewa kulingana na mapinduzi makubwa ya teknolojia, kwa sababu sasa hivi kompyuta zina mifumo ya kujiendesha katika kupiga data, katika kuhesabu data na takwimu. Kwa hiyo moja ya taaluma inayokwenda kutoweka kabisa ni human computer. Lakini pia taaluma nyingine inayokwenda kutoweka kwa sababu ya mapinduzi ya teknolojia ni lift operator. Yaani hapa ninazungumzia wale watu waliokuwa wakifanya lift ya kwenye magorofa itembee, kwa sababu kwenye magorofa kuna zile zinaitwa lifti. Kuna watu maalum walikuwa wameajiriwa kwa ajili ya kuoperate lift hizo ili pande juu na kushuka chini. Hivi sasa lift hizi zinakuja zikiwa automatic na mifumo ambayo zinajiendesha yenyewe, hazina haja ya mtu kuzioperate kwenda juu wala kwenda chini, zinakuwa automatic na watumiaji watabonyeza na mifumo hii inawapeleka kwenda juu na kuwashusha chini. Kwa hiyo moja ya taaluma inayokwenda kutoweka ni lift operators. Taaluma nyingine inayokwenda kupotea kuanzia 2030 na kuendelea ni taaluma ya fast food cook, yaani watu wanaopika chakula cha haraka haraka. Kwa wale ambao wamezoea kula kwenye migahawa mikubwa wanaelewa kwamba kuna watu wanaitwa fast food cook, yaani mtu anakutengenezea chakula ndani ya dakika 5 ama ndani ya dakika 2 kulingana na mahitaji yako husika na kulingana na uharaka wako. Hii ni moja ya taaluma inayokwenda kutoweka pia duniani kwa sababu ya mifumo ya teknolojia ambayo hivi sasa imegunduliwa katika upikaji wa chakula, lakini pia kwa sababu ya uhitaji wa vyakula vya asili kulingana na wakati na mabadiliko na magonjwa yaliyopo hivi sasa. Lakini pia taaluma nyingine inayokwenda kupotea ulimwenguni kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia ni taaluma ya printers and publishers, yaani watu wa kupublish nyaraka, vitabu na karatasi pamoja na kuviprinti. Kwa sababu ya mabadiliko ya kidijitali na mapinduzi makubwa ya kidijitali ya teknolojia zilizopo hivi sasa. Hivi sasa watu binafsi wana uwezo wa kumiliki printer na kujipigia wao wenyewe kopi. Lakini hivi sasa Mambo mengi hayahitaji kuandika kwa mkono wala hauhitaji kupata hard cover. Hivi sasa vitu vingi vipo katika mfumo wa kielektroniki, iwe ni vitabu, iwe ni nyaraka, iwe ni document, iwe ni information, iwe ni taarifa. Hivi sasa watu wanavipata kupitia internet. Kwa hiyo tunakoelekea kutakuwa kuna haja ndogo sana ya kuandika na kuprinti ama kupublish, kwa sababu vitu vingi vitakuwa katika mfumo wa elektroniki. Kwa hiyo wataalamu wa mambo wanasema ya kwamba moja ya professional ama taaluma inayokwenda kutoweka duniani kwa sababu ya mapinduzi ya teknolojia katika karne hii ya 21 ni taaluma ya printers and publishers, kwa sababu vitu vingi hivi sasa vipo katika mfumo wa elektroniki na internet. Watu hawahitaji tena kupublish wala kuprinti, lakini hii itatokea miaka michache inayokuja hapo mbele. Taaluma nyingine inayokwenda kupotea kulingana na wataalamu wa mambo ni taaluma inayojulikana kwa jina la bartenders. Wataalamu wa mambo wanasema ya kwamba bartenders ni taaluma inayokwenda kupotea kwa sababu moja tu. Ukienda katika hoteli kubwa kubwa ama katika baa kubwa kubwa, hivi sasa ipo mifumo ya kisasa kabisa ya kidijitali ambapo utaangalia kwenye menu zeni utabonyeza button kulingana na menu ya chakula unayohitaji. Meza ile utakapokuwa umekaa na katika kiti kile utakapokuwa umekaa, kuna mfumo umetengenezwa, upo katika mfumo wa reli. Vyakula vyote ambavyo umebonyeza ile button vitakuja ama vitasogezwa kwenye meza ulipo, na utakula chakula chako na utalipa katika mfumo wa elektroniki. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaashiria bartenders ni moja ya professional ama taaluma inayokwenda kutoweka kuanzia 2030 na kuendelea. Lakini taaluma nyingine ambayo inasemekana inakwenda kutoweka kulingana na mapinduzi makubwa ya kidijitali ni taaluma ya military pilot, yaani wale manahodha ama marubani wa ndege za kijeshi, kwa sababu ndege nyingi za kijeshi hivi sasa zinakuja na mifumo ya kidijitali ya kisasa kabisa, zikiwa zinajiendesha zenyewe, maarufu kama drone. Kwa hiyo marubani wa kijeshi kwa miaka ijayo hawatahitajika kulingana na wataalamu wa mambo. Inasemekana ndege nyingi zitakuwa hazihitaji rubani, hasa ndege za kijeshi. Kwa hiyo taaluma ya rubani wa jeshi ni taaluma pia ambayo inakwenda kupotea kabisa miaka 10 ijayo na kuendelea. Taaluma nyingine inayokwenda kupotea kulingana na wataalamu wa mambo ni taaluma ya referee sports, yaani marefari wa michezo mbalimbali. Kulingana na mabadiliko makubwa ya ulimwengu na teknolojia, hivi sasa itakuwepo mifumo ya kidijitali ambayo itakuwa inawaongoza wachezaji uwanjani na itaweza kung'amuliwa na watu watakaokuwa wanaiongoza mifumo hiyo bila haja ya mwanadamu kuwepo pale uwanjani kuamua ama kuongoza. Hii ni moja ya taaluma inayokwenda kupotea kabisa kwa sababu ya mabadiliko makubwa ya teknolojia katika karne hii ya 21. Na hii inaanzia 2030 na kuendelea.